Ukitaka kumwona Mungu kwenye maisha yako, lazima ukubali alete mageuzi ndani ya maisha yako. Mageuzi ya nini? Ya kiimani. Mageuzi ya nini? Ya kiimani. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kupokea mabadiliko ukiwa umefungwa kwenye kamba za dini. Ni ngumu sana kupokea mabadiliko, ni ngumu sana. Mtu anakuwa anateseka, mtu yuko radhi afe, anaomba sala zote za dini yake bado hazimponyi, ila anasema sasa basi tu utakufa kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu yanayosema mtu afe. Mapenzi ya Mungu yanasema ili watu wote wafanye nini? Waokolewe. Mapenzi ya Mungu yanasema watu wote wafikie nini? Toba. Mapenzi ya Mungu yanasema ukimtegemea Mungu hautaibika. Lakini unaona, lakini mapenzi ya dini, bora ufe lakini usiache dini. Ufie kwenye dini, ufie kwenye dini, bora ufe. Bora jamani, jamani, kuna mchungaji wa kuniombea? Hakuna, kuna kuombewa. Ukiamua kufuata wale tunakutenga. Biblia inaeleza habari ya wazazi wa mtoto mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa, lakini wazazi hawa walijikuta kwenye matatizo ya namna gani? Walijikuta kwenye matatizo ya kwamba wameona kabisa mtoto wao aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa amefunguliwa na Yesu, na inalazimika mtoto huyu amtangaze Yesu, kwa sababu kazi ya Yesu inamtangaza, inamtangaza. Nani ametenda? Yesu. Nani ametenda? Yesu. Nani ametenda? Yesu. Inamtangaza. Ikafika ile jambo likafika kwa wenye dini, likafika kwa watu walioifia dini, watu walioapa kwamba iwe mvua iwe jua, siachi dini yangu, bora wokovu upotelee mbali, nibaki na dini yangu. Likafika pale, wakaanza kumhoji yule kijana, tuambie, huyu unayemwita Yesu amekufanyia nini? Akasema mimi amenifungua macho. Wakamuuliza namna gani? Akasema alipaka tope, akanipaka kwenye macho, akaniambia nikanawe na sasa naona. Wakamwambia huyo mtu hatoki kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haishiki Sabato, hatoki kwa Mungu. Yeye kijana akasema, kama nampenda Yesu sema amina. Kijana akasema kwamba kutoka kwa Mungu mimi sijui, kwamba ni mwenye dhambi mimi sijui, ila najua neno moja, nilikuwa kipofu sasa ninaona. Ingekuwa kama dini yetu ina nguvu ya kuniondolea upofu, wazazi wangu wameanza kuabudu kwenye dini hii tangu mimi nimezaliwa kipofu mpaka leo sijawahi kuona, lakini leo nimekutana mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, asiyetangaza habari za dini yoyote. Yeye anatangaza habari za wokovu. Mtu huyu amenifungua macho. Wale watu wakaona tuhamishe ngoma, kwa sababu kwa aliyetendewa muujiza haelewi somo. Tufuate wale wanaomlea. Wakafuata wazazi wake, wakawaambia kwa habari ya kijana wenu huyu mnasemaje? Wakasema sisi tunaona anaona. Wakamwambia ameona kwa jinsi gani? Ameona kwa jinsi gani? Wakamwambia muulizeni mwenyewe, ni mtu mzima, kwa sababu waliogopa kutengwa na sinagogi. Kuna watu leo wanaogopa kutengwa na makanisa kwa sababu ya misaada. Leo shetani mjanja ameingiza misaada kwenye makanisa ili kuwakamata watu wa Mungu. Unasikia ukisali hapa tutakusomeshea mtoto, ukisali hapa tutakupa hela ya chakula, tukisali hapa kama ni familia maskini tutakuwa tunakupa hela ya sukari kila mwezi. Kwa sababu ya utamu wa chai, kwa sababu ya mtu kukwepa majukumu ya kusomesha mtoto, anakubali afe katika imani potofu, lakini kwa sababu anasomeshewa mtoto. Hayo ndio Yesu alisema, ni bora ukaingia katika ufalme wa mbinguni ukiwa umepungukiwa, ukiwa una mguu mmoja, ukiwa una utajiri, ukiwa una, lakini upate uzima wa milele. Kama unampenda Bwana sema amen. Shetani hawateki watu kwa ukatili. Yaani hatumii ukatili, hatumii roho mbaya kuwakusanya, anatumia ukarimu ili akuzuia kwenye mapenzi ya Mungu, na inatengeneza vita. Ngoja nikwambie, mimi nikikwambia hivi, wewe, natumia mfano, sitaji imani ya mtu. Ikatokea dini inatoa msaada, ina wazungu Ulaya, ikasema maskini wote andika mtoto wako, una uwezo wa kumsomesha, tunakusomesha, ila sharti uabudu hapa. Ila kwenye kanisa hilo wanabatiza vitoto, wanakunywa pombe, wanafanya uzinzi, wanaenda kwa waganga, wanavaa mailizi, wanaloga. Sasa mtu huyo aliyekwenda pale anachokiona yeye haoni hayo, haoni hayo, haoni hayo mabudu mengine matakataka, haoni. Anachoona tu ule wema wa kunisomeshea mtoto.
Sasa kwani kama kweli sasa hata ambao hawalewi pombe, hata sasa hao wenyewe ambao waendi kwa waganga, mbona hata wamelishindwa kunipa hata 10,000 tu hata ya sukari? Wana hawa, si Yesu anasema matendo mema ndio hayo. Umetiwa upofu.
Amina.
Unakuwa umetiwa nini? Upofu. Na ndio system aliyokuja nayo shetani kwenye makanisa mengi leo. Anatoa nini? Msaada, msaada, msaada. Ili ule unakutia nini? Upofu. Biblia inaongea kwa habari ya zawadi. Inasema zawadi kazi yake ni kutoa kibali. Unapompa mtu zawadi, anakupenda, anakuamini, hata kama wewe ni mwovu na una nia mbaya juu yake. Mtu anapopewa zawadi, anapewa misaada, anaamini. Kwa mfano, zamani tuliwaamini sana wazungu, kumbe walikuwa na nia kutuibia rasilimali zetu. Wanakuja wanajifanya wakarimu. Zamani sana wanakuja wanasema, oh, tumekuja hapa kuwaletea msaada wa mavazi watu wa Mungu, alafu nyinyi wanawaambia tu, oh, eneo gani lina dhahabu, nyinyi wenyeji mnataja. Mzungu, hata pale dhahabu ipo, hata pale ipo, kwa sababu nyinyi hata mlikuwa mjui jinsi ya kuitumia. Wanaleta wao wanaleta manguo, alafu wanakuja wenyewe wanachimba dhahabu wanaondoka nayo. Wewe unavaa cotton wakati pamba hata si hapa tunalima. Lakini unaona baada ya kuja kupata akili leo tukagundua dhahabu ni mali, almasi ni mali, kila kitu ni mali. Nione mzungu ambaye leo anakuletea msaada. Leo anahitaji nini? Mkataba. Unataka tukupe hela, tunaandikiana. Tunachukua kitu fulani pale, tunakupa hela. Kwa sababu umefunguka. Kwa hiyo leo bado kuna baadhi hawajafunguka. Wanafuata. Sasa unafuata uhuru wa imani yako, uhuru wa kuamua nimtumikie Mungu kwa haki. Kipande cha mkate hakitanizuia kumuona Bwana. Kipande cha unga, kipande cha ugali, kipande mboga, mavazi. Paulo akafika mahali akasema, sioni cha kunitenga na upendo wa Kristo. Kama unampenda Yesu sema amen.
Amina.
Paulo mtume aliishi maisha ambayo alifika mahali hana hata uwezo wa kupata mavazi. Mavazi yake akachanika, hana hata mtu wa kumnunulia. Wala anaohubiria akimaliza kuhubiria anamwambia hatuna hela. Akafika mahali, sikiliza, aliyekuwa mhubiri wa kutisha, aliyekuwa mtu mkubwa kabla hajaokoka, alikuwa anapata ruzuku kubwa kwenye serikali yake, kwa sababu alikuwa ni mwanasheria mkuu, anapata malipo makubwa, anagharamikiwa na serikali kwenda kuwakamata watu wa Mungu na kuwaua. Lakini alipohamia kwenye tendo jema, wakatoa mikono yao juu yake. Wale wafadhili wote walikuwa wanamwambia, wale makuhani wakuu walikuwa wanamwambia Paulo, nenda kamkamate Petro kesho awe gerezani. Wanatoa fungu la hela, vipande vya fedha, wanatoa usafiri, wanamwambia hii itakuwezesha kwa siku zote ambazo utakuwa kwenye operation hiyo. Yaani operation ya kuharibu kanisa, wanatoa hela. Alipotangaza nimeokoka, wakatoa mikono yao juu yake, wakatoa misaada, wakamnyima misaada. Ndivyo ilivyo hata leo. Paulo akasema haina shida, ikiwa nimechagua kwa imani, nimeamua kwa moyo kumtumikia Jehova, iwe njaa tamtumikia, iwe uchi tamtumikia, iwe kwa kudharauliwa tamtumikia, sioni cha kunitenga na upendo wa Kristo. Kuna wakati shetani na mawakala wake wanakuwekea wakati mgumu kwenye maisha yako, unawekewa wakati mgumu hata kwenye jamii inayokuzunguka. Sana jifanya mlokole, ngoja tumuonyeshe ana biashara yake, hatununui ngo, hatuendi, hatumuungi mkono, tumuone. Mimi nasema hivi, ishi kama Paulo, sema hivi, nilale njaa, nifanyweje, lakini mimi siachi neno la Bwana. Ikafika mahali Paulo alipoona hata makanisa hayamsapoti, hata makanisa hayamsapoti, hata baadhi ya ndugu waliokuwa wanaamini wakawa kinyume naye, kwa sababu amekuja na ufunuo ambao ulikuwa ni wa Yesu Kristo, injili kwa watu wote, kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Anasema sikutumwa kwa ajili ya Wayahudi tu, nimegundua nimetumwa kwa ajili ya watu wote. Ndipo Paulo akaenda kushona mahema, akashona mahema ili apate chakula, lakini asimkosee Mungu. Nisomee katika kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza, nikuonyeshe jambo moja hapo. Kadha wa kadha wanaharibu imani yao ambayo ingewafikisha katika ufalme wa Mungu. Nisomee Danieli hiyo.
Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili imeandikwa. Mstari wa kwanza.
Amen.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akausudu.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda Katika mikono yake.